يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni, tunawatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani na saumu yenye kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku hizi tutakuwa na baadhi ya vipindi vinavyohusiana na tiba ya Kiislamu. Kipindi chetu hiki ambacho tutakuwa nacho kifupi kitakuwa kinazungumzia kuhusu tiba ya saumu. Tunakusudia nini tiba ya saumu? Tiba ya saumu ni kwamba tiba ya Kiislamu inasema nini kuhusiana na saumu, na saumu ina faida zipi kitiba, na mambo gani ambayo tunafaa kujiepusha na kujichunga nayo na kutekeleza katika hali ya saumu ili saumu yetu iwe ni yenye faida. Katika mazungumzo yetu ambayo tutazungumza, tutakuwa na mazungumzo tofauti tofauti. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo katika mazungumzo ni kwamba saumu ni nini katika tiba ya Kiislamu? Inafasiriwa vipi saumu, hakika yake ni nini? Kwa sababu kuna taarifa tofauti tofauti katika elimu tofauti tofauti au katika nyanja tofauti tofauti. Sasa saumu ina mazungumzo katika fiqhi, katika ahkamu za kifiqhi ya kwamba inaelezewa hakika ya saumu ni nini. Na tukirudi kwa upande wa tiba, nayo ina maelezo kuhusu hakika ya saumu. Saumu hakika yake ni nini? Si kitu kingine ila mwanzo tujue kwamba saumu si kuacha kula na kunywa, yani mtu akawa amejiepusha na chakula katika kikweli, bali saumu ni kubadilisha nyakati za kula, kupanga wakati wa kula ukawa una wakati tofauti. Katika siku nyinginezo ambazo sio siku za saumu, tunakula mchana na wakati wote, yani kuanzia asubuhi tunakula, adhuhuri tunakula, jioni tunakula. Lakini katika saumu tunabadilisha mfumo wa kula na kunywa, na mfumo huu unakuwa ni kwamba tunakula jioni na asubuhi kabla ya alfajiri, ndiyo nyakati ambazo za kula. Mchana tunajiepusha na kula na kunywa. Hiyo ndio saumu. Saumu si kukosa kula, bali saumu ni kupanga au kubadilisha taratibu ya kula na kustahamili njaa na kiu katika wakati wa mchana. Huu athari yake ni nini katika tiba? Mimi sizungumzi kuhusu faida zake nyinginezo. Saumu ina faida za kiroho chungu nzima na nyinginezo za kiakhera, lakini kwa kiwiliwili katika tiba ni kwamba saumu ina faida gani? Inafanya nini? Inasababisha sehemu za kinini za kiwiliwili kupumzika. Nazo ni nini? Ni sehemu za digestive system. Hii sehemu za kusaga chakula, tumbo na au utumbo mkubwa na utumbo mdogo pia inapumzika, na sehemu mapito ya mikojo inapumzika, mapito ya damu ambayo ni moyo na mishipa yake pia inapata kupumzika, na viungo vingine, na hasa hasa moyo unapumzika. Kwa hivyo katika kunini kule kufunga tunapumzisha viungo katika mwili, Kwa sababu mwaka mzima tumekuwa tukila, tukinywa, tukivifanyisha kazi, lakini unapopumzika toka asubuhi mpaka jioni, mtu hali hanywi, kiungo kile, viungo vile vinapumzika, na kwa njia hii mwili utakuwa au viungo hivi vinakuwa vina fursa ya kufanya nini? Ya kujirekebisha na kujitengeza na kufanya nini? Kufanya mabadiliko na marekebisho katika undani wake, katika nidhamu yake, katika system ile kamili. Kwa hivyo mtu kwa uchache kwa kila mwaka anahitajia mapumziko ya mwezi mzima, yaani anahitaji mwezi mzima wa kupumzisha mwili wake kama njia ya kutibu. Sasa tukirudi kwenye faida nyinginezo, kuna faida nyingi tunaambiwa sasa katika upande wa kitiba. Tukiendelea ni kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba sumu tasihu, yani fungeni saumu ili mpate siha, mpate afya, muweze kupona na magonjwa. Sasa saumu ina faida, inaleta siha kwenye mwili yani, na ndio hata siku hizi wasiokuwa Waislamu, matabibu wajuzi ambao sio matabibu wa Kiislamu wanatumia njia ya kujizuia na kula na kunywa katika wakati maalum katika kutibu baadhi ya magonjwa. Sasa Mtume anasema ya kwamba sumu tasihu, fungeni mpate siha, mpate afya. Sasa hii ndio miongoni mwa faida za saumu. Faida nyinginezo za kisaumu, za kitiba pia, katika hadithi tunaambiwa na Mtume ya kwamba anasema almidatu baitu da walhimyatu ra'su kulli dawa, yani anasema ya kwamba tumbo au utumbo, mahala ambapo chakula kinakusanyika baada ya kula, baitu da ndiyo nyumba ya magonjwa yote. Magonjwa hasa yanatokana na tumbo, yani kutokana na kula na kunywa na vitu vile vinavyoingia kwenye tumbo ndivyo vinavyosababisha magonjwa yote ambayo tunayopata. Yani kwa mfano ugonjwa wa kisukari umetokana na chakula na tumbo yani, na ugonjwa wa moyo pia unatokana na chakula ambacho kinaingia kinabadilika kinakuwa ni damu, na damu ile inabadilika inabeba viini, inabeba uchafu na kuingia mpaka kwenye moyo na kuleta matatizo ya moyo na magonjwa mengi ambayo yapo. Kwa hivyo Mtume anasema ni nyumba ya magonjwa, walhimyatu ra'su dawa, na himya yani kufanya kujichunga na kujiepusha na kuhifadhi ulaji wetu na utendaji wa mambo ambayo tunafanya katika ulaji, ndiyo kichwa alhimya. Tunaweza kutumia ndiyo diet kwa neno lingine, himya ra'su kulli dawa, ndiyo nini? Kichwa cha dawa zote, ndiyo dawa kamili. Yani hata kama utatumia tembe nini zote hazitoshi ikiwa hautachunga kinachoingia kwenye tumbo lako. Kwa hivyo kujiepusha, kama vile kujiepusha na chakula kwa muda na kunywa katika mwezi wa Ramadhani ni faida kwenye, ina faida ya kuondoa nini? Magonjwa, ndio tiba asili. Abul Hasan alayhi salam vile vile anasema ya kwamba, anasema Imam Abul Hasan anasema ya kwamba laysa min dawain illa wa huwa laysa min dawain illa wa huwa yuhayyiju daan wa laysa shay'un fil badani anfa'u min imsaki al badan min imsaki al yad illa amma yahtaju ilayhi. Hii anasema, hii hadithi inasema ya kwamba Si leisa min dawain, hamna dawa yoyote ile, zote dawa zote, illa wayuhayidu daan, dawa zote unapotumia zina side effects, zinalete ugonjwa mwingine, zina athari za pembeni kutokana na kuitumia, inatibu na kuacha athari nyinginezo. Lakini walaisa shay'un fil badani anfa, lakini hakuna kitu chenye manufaa zaidi na chenye kufaidi mwili minal imsak au min imsaki liyad illa amma yahtaju ilayhi, na hakuna kitu kizuri na chenye manufaa na faida zaidi ambacho hakina madhara kama kujiepusha na kujizuia kutokana na kitu ambacho mwili unahitajia katika baadhi ya mambo, yani kama vile chakula ukajiepusha nacho kwa muda, cha kinywaji ukajiepusha nacho kwa muda. Hivi vitu kwa kujiepusha navyo utakuwa umepata faida ambayo inatakikana kamili, na wala hakuna side effects. Sio kama vile dawa zenyewe, unapojitibu kwa dawa utakuwa unafanya nini? Unapata magonjwa ya pembeni. Lakini hii inazuia kunini? Kujiepusha na vitu, utakuwa umepata faida za pembeni pia vile vile. Na tuna maendeleo au tunaendelea katika mazungumzo yetu, tutakutana katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا